Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea katika mambo yetu, na kwake Mola wetu twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote kati ya waja aliochagua mwenyewe kukiuka kunako sheria yake Mola, naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumwongoza. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja ajihimize kushikamana na dini, atekeleze amri zake Allah subhanahu wa ta'ala kadiri ya uwezo, aache yale Allah alimkataza. Kama nilivyozungumza jana, kila kitu unaweza ukakibadili. Unaweza ukabadili nyumba, unaweza ukabadili mavazi, unaweza ukabadili kazi, unaweza ukabadili malengo, lakini huwezi kubadili dini kama una akili timamu, kwa sababu ukibadili dini umekwisha. Inna dina inda Allahi alislam wa man yabtaghi ghayra alislam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Hakika dini mbele ya Allah anayekubali Allah ni Uislamu, na yeyote atakayechagua kinyume cha Uislamu kuwa ndio dini yake, falan yuqbala minhu, Allah hatomkubalia, na siku ya mwisho atakuwa miongoni mwa wale wamepata hasara. Chunga sana Uislamu wako, jihimize utendee haki Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, hasa wanamume, hasa wa baba, wengi tunachoka. Baba zetu walichoka, babu zetu walichoka, wenyewe tunachoka. Na ukitazama kwa percent kubwa kinachotuchosha wengi, isipokuwa wachache amewarehemu Allah, wengi wanachoshwa na kukimbia kukusanya dunia ili waandalie kizazi chao kisiji kikapate tabu baada ya kuwa wao wameondoka dunia. Na wakati mwingine wanataraji, kwa sababu wanafanya juhudi za kuwalea watoto wao, kuwasomesha, kuwapa adabu, wakitaraji kwamba labda hao watoto watawakumbuka kunako dua baada ya kuwa wao wameondoka dunia. Kati yetu hakuna ambaye anaweza akajipiga kwenye kifua kwamba yeye ndio anajua kulea kuliko wengine. Mwanao akiongoka, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wazazi wote tunazifanya ni sababu, lakini Allah anayemiliki sababu, yeye ndiyo mwenye uwezo huyu wa kumuongoza mtakaye. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu tushikamane nao. Ninakuhusieni na huu ndio utakuwa usia wangu wa leo kwenu. Dini, dini, dini. Nitawataja wawili katika wengi wanaojulikana miongoni mwa masalafu saleh, waja wema waliotangulia, mashekh, miongoni mwa maulama ambao walijitolea kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kuitumikia, na Allah subhanahu wa ta'ala akawapa kabul, na wanatajwa na watatajwa mpaka siku Mwenyezi Mungu atarithi ardhi yake na viliomo. Mmoja miongoni mwa hao ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, ambaye mara nyingi tunamtaja hata ndani ya kitabu chetu kama qala al-Imam Ibn Taymiyyah. Huyu alikufa hakuzaa, hakuacha mtoto hata mmoja, bali kwenye lugha inayozoeleka alikufa hakuoa. Hakuoa kwa sababu umri wake alishughulishwa sana na kuitetea dini, kupiga vita bid'a, pamoja na kuwa hakuacha mtoto kwamba atakuja kumwombea dua, ila leo hatajwi katika kikao chochote isipokuwa Allah atamtoa japo mmoja katika wale watakaosikia jina lake limetajwa aseme rahmatullah alayhi.
Hakutegemea aombewe dua na mtoto, lakini leo anaombewa dua na Waislamu na atazidi kuombewa dua mpaka siku Allah atarithi ardhi yake. Kwa nini? Kwa sababu aliutendea Uislamu haki. Mwingine ambaye ni maarufu kwa wengi, hasa talabatul ilm, hawa ambao wanafuata elimu ya dini, vijana wachache, Al-Imamu Nawawi ambaye ni maarufu. Nikisema hili jina la Nawawi, wengi kinachokuja mwakili yao Al-Arbaina An-Nawawiyya, kitabu maarufu kinaitwa Al-Arbaina An-Nawawiyya ambacho kina hadithi 44. Bali kuna kitabu kinaitwa Riyadhu Salihin, nani asiyokijua? Hautaingia katika msikiti au maktab, biblioteki mnaita nyinyi, hivi vitabu vikose. Na yeye pia alikufa, pia ni celibatere, hakuoa hakuzaa, lakini kwa kuwa aliutumikia Uislamu, Imamu Nawawi rahmatullah alayhi, kila akitajwa anaombewa dua na atazidi kuombewa dua. Na huyu hakuishi hata miaka mingi, alikufa akiwa na miaka 38 umri wake. Kwenye miaka 38 toa miaka kabla hajabaligh unayotaka wewe. Ukitaka useme natoe 15, imebaki mingapi? Toa 15, imebaki miaka mingapi? 25, 23. Miaka 23. Zama hizo hakuna kalamu kama hii tunatumia sisi, hakuna daftari wala kitabu kama hiki tunatumia sisi, hakuna umeme, hakuna kompyuta, hakuna mashine ya daktilo mnaita nyinyi, lakini kila fani unayojua aliandika imo kitabu, kila fani aliandika imo kitabu. Na katika kitabu tegemezi kwenye madhhabi ya Al-Sunnah wal Jamaa kunako tafsiri au sharh ya hadith za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sharh ya Sahihi Muslim ambayo alisharehesha yeye Imamu Nawawi, ndo tegemezi na inaonekana ni bora kuliko zingine, na vingi katika vitabu aliandika, na dua anaombewa. Ndugu zangu Waislamu, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ukimcha Mungu, ukweli wa kumcha Allah atakupa faraja. Kila kwenye uzito atatia wepesi, kila kwenye utegemei utatoboa, Allah atakuwezesha utatoboa. Tushikamane na dini tu. Mtu mwenye akili kama wewe ni yule ambaye ataweza kujibu maswali matatu. Maswali mangapi? Matatu. Walee watoto wako wafunze hivyo, mlee mke wako umfunze hivyo, na wewe mwenyewe jipange kuyajibu haya maswali matatu. Swali la kwanza, kabla hujaja duniani ulikuwa wapi? Inamisha kichwa chako utafakari, ulikuwa wapi kabla hujaja duniani? Swali la pili, uwepo wako duniani au kuja kwako duniani ni kwa lengo lipi? Kiswahili kingine, kwa nini uko duniani? Kwa nini uko duniani? Ni kwa malengo yapi? Swali la tatu, na baada ya kuondoka dunia utakuwa wapi? Maswali mangapi? Usingoji majibu baadaye, yatafutie jawabu mapema. Kabla hujaja duniani ulikuwa wapi? Uwepo wako duniani kwa sasa ni kwa malengo yapi? Na kesho baada ya kuondoka dunia utakuwa wapi? Wale wanao uwafuze hicho na uwape majibu sahihi. Haujui, wasogelee maulama, watakupa majibu. Na kama ulishayajua, alhamdulillah, fabiha wa neema, inakuwa ni bora zaidi. Maana kuna wengine Wako duniani lakini hawajui malengo ya wao kuwa duniani. Na kuna wengine wanaomiliki wengine duniani, ikiwemo wazazi wanaomiliki watoto, lakini hawajui malengo ya wale watoto kuwepo duniani ni nini. Na hapa ndio wazazi wanaachana. Kuna wazazi wanalea na kuna wazazi wanafuga. Kuna wazazi wanawalea watoto wao na kuna wazazi wanawafuga watoto zao. Kama vile vile mfugo wako ukiwa nao utaujulia kula, utaujulia maji, na ukiumwa utautafutia mganga au dawa ili maradhi yaondoke. Kuna wazazi wako hivyo. Na akifika nyumbani na ndio cha kwanza kuuliza mke wake, watoto wali kula? Ni wachache wanaouliza watoto walisali, watoto walienda madrasa, watoto walifanya adhkari za asubuhi, watoto walifata darsa. Ni wachache, lakini wengi watoto walikula. Akizidisha sana walienda shuleni. Shuleni wapi? Naam, kizungu ndio mnaita nyinyi, maana ni dunia. Hao hawajajua malengo ya wao na wanaokuwa duniani. Walienda shuleni, yani kuandaa dunia. Ndio hivyo. Allah tuongoze. Ndugu zangu Waislamu, hayo maswali matatu ukiyapatia jawabu utaishi ukiwa na malengo na utajua wapi unakoelekea. Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma.